Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukusalimu na kukukaribisha katika kipindi hiki cha Leo na Mungu. Somo letu la leo ni asubuhi ya siku ya ibada, Jumamosi, tarehe 6 mwezi wa pili 2021. Kwanza niwaalike na kuwakaribisha muwahi katika makanisa yetu mahali popote mnaponisikiliza na kunipata. Somo letu la leo linasema moyo wenye shukurani, na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 20. Nasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo hili, mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, tunakwenda kuangalia mambo makubwa hasa matatu. Jambo la kwanza, uwe mtu wa shukurani. Shukurani tu, neno shukurani ni la muhimu sana. Tuwe watu wa shukurani. Ndiyo. Lakini jambo jingine, tuonyeshe imani itendayo kazi. Yaani imani ambayo ina matendo, sio imani isiyo na matendo. Na jambo la mwisho, usikate tamaa. Ninayekuletea kipindi hiki ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa mtaa wa UDOM na mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari kanda ya Dodoma. Hebu tuweze kuomba kabla hatujaendelea na kueleza machache haya. Mungu kwanza. Baba wa neema yote, asante kwa kutupatia asubuhi ya leo tunapokwenda kuanza na wewe, na wewe uweze kuwa pamoja nasi. Mbariki kila mmoja atakayepata fursa ya kusikiliza na kutazama somo hili katika jina la Yesu, amina. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mji wako na mazingira yenye kuvutia na baraka za maisha anazokupa. Kwa kurudisha shukurani kwa Bwana kwa ajili ya wema wake, unaweza kufanya jambo kwa ajili yake yeye aliyefanya yote kwa ajili yako. Ndiyo, tafakari kina cha upendo na huruma ambazo Mwokozi ameahidi kwa ajili yako. Kwa ajili yako alitoa maisha yake, akapitia kifo cha kikatili msalabani. Je, huwezi kumsifu Mungu hata kwa ajili ya hili? Kama utaficha maisha yako katika Kristo, atakupokea. Kama utaficha maisha yako katika Kristo, atakupokea. Hilo ni jambo la kwanza. Tujifunze kumshukuru Mungu. Tuangalie mengi aliyotutendea, alafu tuweze kuwa ni watu wa shukrani. Lakini jambo la pili, tuonyeshe imani itendayo kazi. Ikiwa utaonyesha kuwa una imani itendayo kazi kwa kujaribu kila siku kutendea kazi nguvu ya nia, fahamu zao zitatiwa nguvu. Je, unajaribu kusonga mbele na kuwa mchangamfu katika roho? Weka tumaini kwa Yesu, kuwa na imani kwake na kuvutwa kirahisi mikononi mwake. Utapokea baraka kubwa kwa kufanya mabadiliko katika mazoea yako. Na jambo la tatu, usikate tamaa. Magonjwa, maumivu na changamoto mbalimbali zinatesa mioyo ya watu, lakini pamoja na changamoto hizo, bado mkono wa Bwana unatuandama. Mwokozi anakuwa upande wetu. Tunahisi uwepo wake mtakatifu mioyoni mwetu. Tujawe na shukurani. Ndiyo. Nyakati hizi za mateso bado zinaweza kuwa ni nyakati za furaha kwa sababu tumefanya ushirika na Mwokozi wa ulimwengu. Upendo wake ujaze mioyo yetu. Mtazame Yesu Mwokozi wako mwenye huruma na upendo. Ukimkabidhi Yesu Kristo moyo wako usio na msaada, utaleta furaha na amani mioyoni mwetu. Watakuwa taji ya furaha na thawabu kubwa sana. Nihitimishe kwa kusema ya kwamba anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mji wako na mazingira yenye kuvutia na baraka za maisha anazokupatia. Tuonyeshe imani itendayo kazi ikiwa utaonyesha kuwa una imani itendayo kazi. Sio imani isiyo na matendo. Mwisho, usikate tamaa. Magonjwa, maumivu na changamoto mbalimbali zinatesa mioyo yetu, lakini pamoja na changamoto hizo bado mkono wa Bwana unatuandama. Mpendwa mtazamaji, Mwisho wa somo letu tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Hata leo tumeona mkono wako. Umetupatia siku nyingine hii nzuri ya kipekee sana. Hebu Mungu tuitumie kwa kukuabudu wewe, kwa kujifunza neno lako, kwa kusikiliza jinsi Bwana unavyotukuzwa katika ulimwengu huu Bwana. Asante Mungu, mbariki kila mmoja katika jina la Yesu. Amina.
Thanks for watching SAVP TV.